Soko hili hapa karibu na ofisi za ugavi wa maji mjini Bukavu kwa kawaida huwa halipo, lakini wafanyabiashara wanatumia fursa kuelekea sikukuu ya Krismas au Noeli kuendesha shughuli zao hata katika maeneo kama haya ambayo ni marufuku kuuza bidhaa. Wateja nao hawakosekani, wazazi wanafika hapa kufanya manunuzi ya nguo, viatu, vyakula na hata vifaa vya michezo kwa ajili ya watoto wao siku ya Krismas. Hiyo ni sehemu ya desturi ya miaka mingi barani Afrika.
Kuna wale nawapigiaka maharagi, nawapigia manyama. Naweza kale katoto ka Yesu na Maria anakamata kale katoto ka Yesu.
Mbali ya nguo na chakula, mapambo mfano wa miti ya Krismas nayo ni sehemu ya tamaduni za msimu huu wa sikukuu. Kupamba mti wa Krismas ni utamaduni wa karibuni kabisa barani Afrika na vijana wengi wanatumia fursa iliyopo kujipatia chochote kwa kuwasaidia.
Tunazungulusha kwenye vile ya Bukavu ili na sisi tujipate, yani tupate kidogo ya nyumbani kwenye mwaka huu.
Pamoja na kununua nguo mpya, msimu wa Krismas ni sharti uende na mlo mzuri. Wengine huenda kwenye mkesha wa Krismas au ibada ya siku ya Krismas. Kuna suala la kutembeleana na hata kupeana zawadi. Na sasa wakazi wa Bukavu wanajipanga sawasawa kadiri wanavyoweza.
Mwaka hii tuliona vitu viko vigumu, tunabeba kwenye kutakuwa bei rahisi, watacheza pale nao watafurahi tu kama kawaida.
Tunapambana na hali ya uchumi ya nchi na zaidi tunaepuka kufanya gharama zisizo za maana sana.
Mimi nitasema kwamba iwe ni fursa kwa raia kufikiria maisha yetu kama tulivyoanza na pale tuliopo na kule tunakoelekea.
Kwa miaka mingi sikukuu ya kidini ni sehemu ya utamaduni wa kukusanya watu wote bila kujali imani au itikadi barani Afrika. Wakristo huwaalika waumini wa dini nyingine msimu wa sikukuu, na waumini hao mfano Waislamu huwakaribisha wenzao msimu wa Eid. Akiwa anauza vocha barabarani, Dastan Useni ni muumini ambaye licha ya kuwa Muislamu anaheshimu imani ya watu wengine.
Kwa kweli sisi Waislamu tusherekee Noeli na kila imani ina taratibu zake, ila mimi nawatakia sikukuu njema.
Wakati Krismasi inakaribia, inaonyesha wengi hapa mjini Bukavu wanalenga kuendelea kudumisha tamaduni na desturi za msimu wa sikukuu na watakuwa tayari kutimiza yote hayo mnamo Disemba 25. Maafisa wa usalama hapa wamesema wamejipanga kuhakikisha usalama.